Baraza la Madiwani katika Halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamezipongeza shule za sekondari na msingi zilizofanya vizuri katika halmashauri hiyo kwenye mitihani ya kitaifa. Pongezi hizo zimetolewa hivi karibuni kwenye kikao cha baraza hilo ambapo shule ya msingi Burigi A iliibuka ya kwanza katika shule za serikali kwenye halmashauri ya Msalala na kupelekea baraza hilo kuipa cheti cha ushindi shule hiyo.
Shule ya msingi Bulige A ambayo imefanya vizuri katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2020. Shule hiyo imeshika nafasi ya 4 kiwilaya, imetanguliwa na shule zile za private, lakini katika shule za wananchi ndio imekuwa ya kwanza. Lakini katika sifa ya pekee shule hiyo wilaya ilipata nafasi 20 za kupeleka wanafunzi bweni. Kati ya hizo wanafunzi 11 wametoka Bulige A. Kwa hiyo imeshinda hata shule za private. Kwa hiyo wanastahili pongezi.
Naomba nitangaze majina ya wanafunzi kidato cha pili mwaka 2020 waliofanya vizuri katika mitihani yao ya taifa. Wasichana, wa kwanza alikuwa Amina Abedi Mikidadi, ametokea shule ya sekondari Mwalimu Nyerere na alipata alama 7, division 1. Naomba nimkabidhi zawadi yake ambayo itakuwa ni daftari, counter book 3, rula 1 na peni 1.
Ufaulu wa wanafunzi umeongezeka. Kwanza kabisa ni issue ya hosteli. Watoto wengi wanaokaa hosteli kwa sababu ya vishawishi mitaani, baada ya kuwa wameingia hosteli wamepata muda mwingi wa kujisomea na vurugu vurugu za mitaani kwa sasa zipo. Kwa hiyo unakuta kwamba wana concentrate katika usomaji. Kwa zile hosteli, watoto wote wa hosteli unakuta kwamba hatupate division 0. Hicho ni kitu cha kwanza. Na wengi wanaibuka na division 1, 2, 3. Kwa hiyo ile division 0 imeisha kwa hosteli, lakini pia na division 4 imepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini jambo lingine ambalo limetusaidia ni issue ya chakula, kwa kushirikiana na wananchi, lakini pia na mheshimiwa diwani amekuwa bega kwa bega na shule.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule ya sekondari na msingi ambao wamefanya vizuri kwenye mitihani mbalimbali ya kitaifa walikuwa na haya ya kusema mara baada ya kukabidhiwa zawadi.
Kwanza namshukuru sana Mungu maana ameweza kunijalia nimeweza kuwa mwanafunzi wa kwanza katika wilaya hii nzima ya Msalala. Na nimeweza kupata division 1 ya point 9. Pia naendelea kuwahimiza wanafunzi wenzangu wapambane, maana kuwa mshindi sio kitu kidogo. Inabidi utie bidii sana na ongeze bidii pia, uwasikize walimu na uwe na nidhamu kwa wazazi pia.
Mimi mafanikio yangu ni kusoma kwa bidii, nilikuwa nafanya group discussion pamoja na wenzangu kipindi cha kukaribia mitihani. Alafu ninachopenda kuwasisitiza wanafunzi wenzangu ni kwamba wasio wanasoma kwa ubinafsi, wawe wanasoma kwa group discussion, kwa sababu ukiwa unasoma kwenye group discussion wengine unaweza mwingine akawa na wazo lingine na wewe hili na wewe hili, mkichanganya mawazo yenu mnapata wazo zuri zaidi.
Ni siri ya mafanikio hadi kufaulu division 1 ya point 14. Kwanza kabisa ni kuwaheshimu walimu wanaokufundisha na kuwapenda, kutokuwabagua. Pili, kuhakikisha kila kipindi unaelewa. Alafu sikuwa mtoro mtoro. It means nilizuia kabisa utoro kwangu. Tatu, sikujihusisha na mapenzi mimi. Hiyo ndio siri ya mafanikio.